Vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kuna video hapa ambayo bwana imeweza kupostiwa. Hii ni video ya Rayvanny pamoja na Paula. Rayvanny pamoja na Paula, enzi za penzi lao. Rayvanny pamoja na Paula, enzi za penzi lao. Kiukweli walikuwa wanapendana sana. Ndio maana RAYVANNY akaweza mpaka kuandika wimbo wanaweweseka hao ton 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 ton, wanaweweseka hao. Kwa manake walikuwa ni watu ambao wanapendana sana. Ndio ile kwamba wanasema kwamba Faima wa nini, nilisha block block, sijui nini nini, hakuna mapenzi nilisha block block. Lakini leo Faima ndo yuko na Rayvanny. Paula aliyekuwa anaimbiwa waache waweweseke, si tunapendana na nini, hayupo tena na Rayvanny, wanatupiana tu matusi. Hapo ndipo utajua kwamba dunia inaenda kasi sana, na kumbuka kuishi kwa akili na akiba, kuwa na akiba ya maneno, kwa sababu mambo yanabadilika. Leo unaweza ukaona upo hivi, kesho kutwa uko vile. Kwa mambo yanabadilika sana. Cha msingi ni kuishi kwa akili na kuwa na akiba ya maneno. Jifunze sana kuwa na akiba ya maneno. Hicho ndicho cha muhimu ambacho hata mimi 2gether hapa Captain na kusii mwana 2gether kwamba bwana ishi kwa akili na kuwa na akiba ya maneno, kwa sababu wale ambao utawacheka mwisho wa siku atakuja waanze kukucheka wewe pia. Kuna video hapa imeweza kupostiwa hapo, alikuwa naona wakipiga piga picha na nini, huyu akaja akasema ila nyie kusema ukweli naumia sana. Anyway, akaja akasema kwamba Paula hakujua hili, bikra haifanyi mwanaume akae na wewe, au basi kwa kuwa u mzuri basi ndo atakaa. Anasema kwamba hajajua nature ya hawa viumbe wanaume. Anasema kwamba na tena asipoangalia atakuwa mpira wa basketball, wanamdundisha dundisha na kupasiana. Na hata sijidanganye, Marioo ana uchungu sana naye, yeye karushiwa mpira atadundisha, atamtupia mwingine. Hata maandiko ya Biblia yameandika mwanamke asiyekuwa na akili ni sawa na dhahabu kwenye pua ya nguruwe. Anasema kwamba men wanakaa sehemu potential. Anasema kwamba mwache amzodoe Faima, mwenzake alizalishwa na mtoto. Oho, naona bwana. So hapa anasema mwanamke asiyekuwa na akili ni sawa na dhahabu puani mwa nguruwe, manake hakuna chochote utakachoweza kuifanya ile dhahabu. Hapa mwingine pia akaja akasema nyie mapenzi yanauma sana ise. Hawa watu walikuwa wakipendana kwa dhati, lakini leo wamekuwa ni maadui wakubwa wa kutupa. Mwingine pia akaja akasema kwamba hapo alikuwa hamuoni kama ni mfupi. Huyu akaja akasema huyu ndo aliyeimba nyimbo ya kwamba huyu ndo aliyeimba. Anasema huyu ndo aliyeimba huo wimbo ndo kapita na bikra ya watu jamani. Kwa sasa kwamba vita imeishaje jamani, hebu naombeni tujuze. Akaja akasema ila Paula ni mzuri jamani, basi tu. Kwa sasa kwamba ila Paula ni mzuri jamani, kwa sasa kwamba wanaweweseka wameishia kuweweseka wenyewe. Kwamba waliokuwa wanaimbiwa wameweweseka, lakini leo wameishia kuweweseka wenyewe. Kwa sasa kwamba mapenzi konyo, anasema na photoshoot wakaenda, lakini wapi. Akaja akasema ila Rayvanny kweli ni mfupi kama Red Bull. Akaja akasema zilipendwa sahihi kapo ya Rayvanny, kwamba zilizopendwa sahihi kapo ya Rayvanny imetulia. Kwa sababu kwamba enzi za bikra kwamba enzi za bikra inahitajika, alijisemea na mtu mmoja kwisha chezea wafungua zipu wewe. Wanakojoa wamesimama, nimekuambia mapema, kaa kwa kutulia. Do. Huyu akaja akasema postini za Faima jamani na Rayvanny, mnaposti picha, wanaposti picha mpya huko, nyie mnarudia matukio tu. Kwa sababu kwamba anasema kwamba yaheshimiwe mapenzi jamani. Huyu akaja akasema kwamba unataka tujikumbuke kwa muda, inaumiza kweli moyoni. Kwa sababu kwamba Marioo naye ajipange asichekelee.
Asije akaona labda yeye hayatamkuta. No, yatamkuta tena mazito kuliko hata haya. Aise, noma kweli kweli. Mwingine pia akaja akasema watu wanaoshangaa kusikia PAULA anasema alitolewa bikra na RAYVANNY. Lakini huyu hapa anasema kwamba kuna watu huko mtaani wanatolewa bikra, wako usingizini, wanaamka tu asubuhi wanakuta bikra haipo, wanamshangaa leo PAULA. Mwingine pia akaja akasema mimi niko natural, akija natural ndo tujue. Huyu akaja akasema alafu eti Kajala Masanja analia kisa eti ameambiwa anashia bwana na mwanae. Pia akaja akasema hata huyo Benedicto ashakula mzigo huyo, mpiga picha wake PAULA. Kaza kwamba domo kama chaijaba. Akaja akasema wa kawaida sana, hana uzuri wowote. Kwa sababu kwamba mzuri sana lakini tabia kama za Kiyahudi. Akaja akasema wa kawaida kwa sababu kwamba hakuna kitu, gari la taka tu hilo. Kwa sababu kwamba kuongea ndio hajui kama mimi hapa shangazi. Akaja akasema hana uzuri wowote huyo. Kwa sababu kwamba sisi tumeambiwa ana mdomo mkubwa duniani. Anasema hayo mengine hatujaambiwa, usitulazimishe. Akaja akasema du, domo lake tu jamani. Akaja akasema mzuri ndio kakosa kila mtu, kwamba mzuri ndio kukosea kila mtu anakosea na makosa ndio huwa yanatupa lesson. Hawala asihuzunike, muhimu tu afanye kazi, afanyie kazi hayo makosa yake aliyoyafanya. Unaona bwana. So hapa anasema PAULA ni mzuri kweli kweli, lakini ndo hivyo tu, kuna makosa tofauti tofauti ambayo kila mmoja anayafanya. Cha muhimu tu ni kufanyia kazi hayo makosa yake. Huyu akaja akasema mzuri ila ndo bikra hana tena. Huyu akaja akasema kwamba ndio ni mzuri. Mwingine pia akaja akasema kwamba kama lipsi nzuri kweli kweli, kana lipsi nzuri kweli kweli. Kwamba bwana ka PAULA lipsi zake zimejaliwa. Lipsi za denda wanaita. Lipsi fulani hivi amazing sana. Japo RAYVANNY mwenyewe anasema kwamba domo lake ni kubwa, sijui nini nini. Unajua zile mambo ni mazito, lakini utafanyaje sasa? Duniani bwana, watu wakiamua kukutoa kasoro wanakutoa kweli kweli. Hamna mtu ambaye hana kasoro. Ndio maana RAYVANNY anamwambia PAULA ana mdomo mkubwa dunia nzima, lakini PAULA anamwambia RAYVANNY ni mfupi kama Red Bull. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.